Habari, karibu tena Toka Zamani TV, huko na mimi mtangazaji wako Jemima Njunde. Nishati ya umeme ni nishati muhimu sana na hasa wakati huu ambao teknolojia imekuwa zaidi. Lakini muhimu zaidi ni nishati rafiki kwa mazingira, hasa wakati huu ambao hali ya hewa imekuwa ikibadilika mara kwa mara kutokana na uharibifu wa mazingira. Karne hii, nchi mbalimbali duniani zimekuwa zikipambana na mabadiliko hayo ya hali ya hewa kwa kupunguza vyanzo vya nishati vinavyozalisha hewa ukaa. Matumizi ya nishati ya jua kuzalisha umeme ni moja kati ya njia zinazoweza kutumika. Toka Zamani TV ikataka kujua ni kwa nini pamoja na uwepo wa umeme unaotokana na mionzi ya jua, lakini bado kumekuwa na idadi ndogo ya watumiaji wa umeme huo.
Watu wengi hawapendi kutumia umeme wa sola kwa sababu mahitaji yake ni makubwa ya kutengeneza hiyo system nzima ya umeme. Kwa mfano kama unataka kutumia umeme mwingi zaidi, kwa mfano usema uangalie TV, utupikie, si unyoshe nguo, si ufanyaje matumizi yale makubwa, huwezi. Ama sivyo ufunge sola ambayo yenye uwezo kulingana matumizi yako wewe, na pia betri iliyo na uwezo pia. Ila ndio maana watu wengi wanakuwa wanakimbia hizo gharama.
Binrith Mahenge ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, anasema ili jitihada ya kulinda mazingira ziweze kupata matokeo chanya, ipo haja ya kutumia nishati ya umeme unaotokana na mionzi ya jua. Pia ni teknolojia rahisi zaidi kupatikana.
Sola inatoa ajira nyingi sana. Hapa amesema kijana wetu kwamba wataweka vijana mashine za kunyolea na maeneo mbalimbali, lakini la msingi sana ni kwamba unapopeleka sola kwenye nyumba yoyote ile, huhitaji barabara ya lami kufika kwenye ile nyumba, huhitaji kwamba kuwe na miundombinu ya kupeleka vitu fulani. Wewe unafika pale unafunga pale kwenye juu ya nini, juu ya nyumba. Huhitaji kiwanja cha eka 20 ili uweze kujenga ule mradi wa maji wa umeme wa sola.
Kufuatia uwezo mdogo wa Watanzania hasa walioko vijijini, kampuni ya Mobisol inakuja na suluhisho la tatizo la ukosefu wa nishati ya umeme, nayo ni mitambo ya umeme ya sola ya Mobisol. Meneja wa kampuni ya Mobisol, Vedast Tadeo, katika uzinduzi wa ofisi zao mkoani Ruvuma, anasema wanaunga mkono jitihada za kuhifadhi mazingira kwa kuuza vifaa vya umeme wa jua kwa malipo kidogo kidogo, huku akiongeza kuwa tayari wameshatengeneza fursa za ajira za kutosha.
Kupitia akademia ya Mobisol, yani chuo cha Mobisol, tuna chuo chetu, tumetengeneza fursa za ajira kwa vijana ambao hupewa mafunzo maalum ya kufanya mauzo na ufundi. Tunategemea ndani ya kipindi cha miaka 3 tuwe na zaidi ya ajira ya watu 200 kanda ya nyanda za juu.
Kutosha. Mpaka sasa bado sio vijiji vyote vya mkoa wa Ruvuma vitanufaika na mpango wa umeme vijijini REA 3, kwani katika awamu hii vijiji 130 vitanufaika. Hivyo ipo haja ya wadau wengine kuunga mkono jitihada ya serikali katika kusambaza nishati katika maeneo yaliyobaki. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha unapata info popote ulipo duniani. Inaitwa Toka Zamani TV Online. Jiunge nasi Facebook na Twitter Toka Zamani TV, Instagram Toka Zamani _TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jemima. Chao chao.